Akasikia nduru kule nyuma, na akiangalia nyumbani anaona moshi mweusi umepaa juu ya anga na watu wanapiga nduru. Mama aliacha chombo akarudi mbio. Kufika kwenye boma anakuta wamejaa wanapiga nduru, nyumba imeungua, moto umejaa ndani kila mahali, na sauti anayosikia kule ndani, watu wanapiga, wanajaribu kuingia, wanasema wanaogopa. Mama alikuja kwa ile sauti aliyosikia ni ya mwanaye. Mwana anapolia, mama inamvuta, hata haoni kama moto ni kitu. Mama aliingia ndani ya nyumba, kaenda straight mpaka penye sauti iko ya mwanaye analia, akamkamata na mablanketi akamfunga mama, akachomoka ndani ya ule moto. Lakini baadaye alitoka ameungua uso wote, sura imepotea. Mtoto akawa mkubwa, akaenda secondary, mtoto mrembo kweli, kama una habari uko nayo. Nashukuru mke wangu amenipa msichana mrembo kweli, first born, our first born, mrembo kweli. Mama alipoenda kutembelea mtoto mara ya kwanza, mtoto anamcheka, anaambia mama yako anakaa hivi, mama yako kweli, maana vile amekaa. Mtoto akamwambia mama, mama tafadhali, naaibika ukikuja shuleni. Naomba mama, usikuja shuleni. Acha tu mama, usikuje, wananichekelea. Wananichekelea. Mama akaangalia mwanaye namna hii, akasema ni vile mwanangu hajui, tampa historia. Alipokuja baada ya kufunga shule, akamwambia mwanangu, keti tuongee. Akampatia hadithi hiyo nimekwambia, na ile mama alifanya. Mtoto alipiga magoti akalia, akamwambia mama, usiwahi kosa kuja shuleni kuniona, maana ulinificha nisiungue, lakini wewe ungue kwa niaba yangu.
Amen.
Mama, usiwahi kosa kuja shuleni, njoo. Hata wacheke, maana hawajui nimejua. Mama, njoo. Na bwana baba mama akamwambia Bwana, alama hizo unazoziona ni upendo wangu juu yako, ni upendo niliyokupenda nao. Sijui kama unauona upendo wa Mungu juu ya maisha yako pale msalabani, kwenye giza hilo alipoacha Yesu ndio mateso makubwa.
Amen.
Alipigwa hakulia, alitemewa mate hakujibu, lakini alipoachwa na Baba kwa ajili yangu na wewe, alimwita Baba kwenye giza hilo. Na Baba alipogeuka alimwambia Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Kwenye kitabu cha Wakolosai, kienda kumalizia kitabu cha Wakolosai, kitabu cha Wakolosai, oh, kitabu cha Wakolosai. Maandiko inasema katika huo msalaba, angalia Wagalatia, wachana na Wakolosai, Galatians 3:13. Na Wakolosai pia unasoma yote tu, chapter 1, chapter 2, hasa chapter 2 mpaka 14 pale, but Galatians 3:13 siendi kusoma, maana nataka kuomba na wewe. Nahisi uwepo wa Mungu, nahisi baraka za Mungu, nahisi kuna mtu ameonyeshwa kitu ambacho hajawahi ona maishani mwake kwenye huo msalaba. Nahisi kuna mtu anaelewa giza hilo lilikuwa la nini. For 3 hours, King Jesus at the cross. Maandiko inasema alizigogomea, akagogomea dhambi zetu zote, magonjwa yetu yote, aibu yetu yote. Ilikuwa giza ili isionekane kile ambacho kilionekana ni aibu, ni aibu. Lakini katika giza hilo, kazi Yesu alikuwa anafanya, alikuwa anazigomea msalabani. Magonjwa aliyagogomea pale, dhiki aliyagogomea pale, kifo ya mauti, nguvu ya mauti aligogomea pale. Unaona ule askari wa Kirumi akipiga nyundo, sio askari alikuwa anapiga, Yesu na Mungu Baba walikuwa wanagombea dhambi na mateso yetu katika huo msalaba. Zaburi hii nimekwambia usome, usome. Utaona mahali maandiko yanasema ni yeye Baba aliyemchapa Mwana kwenye huo msalaba. Usiangalie serikali ya Warumi, mwone Mungu anamchapa Yesu kwa niaba yako. Mwone Mungu anaacha Yesu asulubiwe kwa mahali pako. Oh Yesu, unanipenda. Mara nyingi unasema Yesu nakupenda, nashindwa maneno ya kumwambia, mwambie Yesu unanipenda. Hata nimebadilisha wimbo huu vile unasema nakupenda Bwana Yesu, nakupenda Bwana, nakupenda Bwana Yesu, nakupenda Bwana. Nimebadilisha hiyo. Wanipenda Bwana Yesu, wanipenda Bwana, wanipenda Bwana Yesu, wanipenda Bwana, wanipenda kwa damu yako, wanipenda Bwana, wanipenda Bwana Yesu. Maana nikimwambia nakupenda, ninakosa kitu ya dhamana ya kumpa. Sina, sina, sina. Sikiza, Roho wa Mungu anapokufunulia siri hii na upendo huu pale msalabani katika hayo masaa 3, unainuliwa kiwango kingine cha tofauti maishani mwako. Unainuliwa another dimension of life. Maana pale ndipo tulipobadilishiwa. Na baada ya siku 3 akawa amemaliza eternity, pastor. Umilele Yesu akamaliza kwa siku 3 kule kaburini. Si kwamba tunamngoja anaandaa makao, sikiza. Si kwamba anaandaa makao, maandiko yanasema ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kabla aende msalabani alisema naenda kuandalia makao, nikimaliza nitarudi kuwachukua, na pahali nipo nanyi muwepo. Ilikuwa for 3 days. Akafa, akaandaa makao, akamaliza. Aliporudi na akapaa kwenda pale yupo, hapo ndio our position, hapo ndio mahali petu. Asubuhi ya leo na mchana huu, nataka nikuhakikishie, hauna wakati wa kubeba mateso, hauna wakati wa kubeba magonjwa, hauna wakati wa kubeba dhiki, hauna wakati wa kubeba kuonewa, hauna wakati wa kubeba kuachwa, maana Yesu alibeba yote.
Amen. Amen.
Leo hii ikiwa Mungu unapitia roho ya rejection na kuachwa, Mungu analeta habari hii kwako. Hautawahi wachwa na wala hutawahi wachwa, maana Yesu yu pamoja nawe.
Amen. Amen.
Alisema naitwa Emmanuel, God God with us.
With us. With us.
Hebu nikuulize nikimaliza, maana sioni kama namaliza. Nimesema namaliza, namaliza mara tano imeisha. Nimefunga hiyo. Emmanuel, God with us.
Us.
Watu wa Mungu, naongea na mtu kanisani, mtu ambaye ameokoka.
Yu pamoja nasi.
Hata kama hujaokoka, leo na sasa ni wakati bora. Uhuru, tena rudi mawazo ya kawaida. Uhuru aseme tu anakuja kuishi kuanzia, pastor, nimekuonea sana, niruhusu leo. Uhuru aamue kuanzia leo, natangaza anakuja kuanza kuishi kwenu kuanzia leo. Anafanya State House kwenu. Hebu ona badiliko. Kama kulikuwa na nyumba imekaa kaa hivi inagongwa, inasimamishwa ile nzuri. Kama hakuna lami inawekwa. Mataa ile mnaita sio mkabusa kama mlikajambazi zimewekwa na mlinzi kumulika barabara yote. Kwenu kuna rembesho kwa nini? President ameamua anakuja kuishi kwa nyumba yenu. Kuna badilika kuanzia hapa. Hauombi pesa security. Security inaletwa aina yote. Ya anga, ya maji, ya nchi kavu wanawekwa hapo kwa nyumba yenu. Maana president ameamua tena kuishi kwa boma yenu. Hata wewe unapewa security ya bure. Sasa tuingishe mawazo hayo. Mungu mkuu, Mungu mwenye enzi, Mungu wa milele, Muumba mbingu na nchi, ameamua akae ndani yako. Kuna vitu Vinabadilika katika ulimwengu wa rohoni, kuna vitu vinang'olewa. Yesu akasema kila pando ambayo Baba yangu wa mbinguni hakupanda inang'olewa. Kuna vitu vinaondolewa, kuna vitu vimekaa kombo vinalainishwa. Anasema kila mlima anaushusha, kila bonde analijaza, na kila njia inayoparusa analainisha. Ninamuona akilainisha. Now is the time of your full joy. Ni wakati wa furaha tele ya maisha yako. Wokovu ni furaha, wokovu ni uzima wa milele, wokovu ni amani, wokovu ni ulinzi. Oh, haleluya! Ninahisi nguvu za Mungu juu ya maisha yako. Hewa hii inabadilishwa, mawazo yako yanabadilishwa, fikra zinabadilishwa, kutembea kwako kunabadilishwa, connection zako zinabadilishwa. Maana Mungu ameleta mawazo haya kwako. Mungu ameleta fikra hizi kwako. Kuna vitu vinaondolewa, wenye ikawa vilikuwa vya vizuri kwako, lakini havileti faida kiroho. Mungu anaviondoa, anaingiza vitu vya rohoni, anaingiza vitu vya kiroho. Kuna marafiki uliowapenda lakini hawakusaidii kiroho. Mungu anawaondoa, analeta urafiki wa kiroho. Na mwana mpotevu akasema, narudi kwa baba, narudi, narudi kutoka mbali, ninarudi. When he came back to his senses, nuru ya Bwana masaa haya nikienda kuomba, kuna mtu anamulikiwa, kuna ufahamu unakuja. Hebu sikiza nikutabirie katika hali hiyo. Kuna vitu umejaribu kwa muda mrefu kufanikiwa, umekataa na kutabiria. Mungu anaviona vikifanikiwa.
Amen.
Mungu anaviona vikiendelea, maana ufahamu huu umekuja.
Amen.
Pale jangwani walipoumwa na nyoka kwa sababu ya malalamiko na kunung'unika, Mungu alimwambia Musa, inua nyoka ya shaba, yeyote ameumwa na